Gani mpenzi mtazamaji wa TV Sibuka, karibu sana katika Jionee Habari ili uweze kufahamu mambo mbalimbali yaliyotokea jijini Dar es Salaam. Jina langu ni Amina Chikanaye na tunaanza na muhtasari. Halmashauri za miji nchini zimetakiwa kutenga fedha maalum kutoka katika bajeti ya serikali kwa ajili ya kusaidia mifuko ya wanawake nchini. Tukiwa tunaelekea kumaliza mchakato wa kukusanya maoni kwa ajili ya katiba mpya, mwenyekiti wa tume hiyo Jaji mstaafu Joseph Warioba amewataka wananchi kuandika kuomba nafasi ya kushiriki katika mabaraza ya katiba. Habari kamili. Halmashauri za miji nchini zimetakiwa kutenga fedha maalum kutoka katika bajeti ya serikali kila mwaka kwa ajili ya kusaidia mifuko ya wanawake katika kila halmashauri nchini. Rai hiyo imetolewa na Naibu Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto Bi Ummy Mwalimu wakati akizungumza na waandishi wa habari kuhusiana na siku ya wanawake duniani. Amesema mwaka huu maadhimisho hayo hayatafanyika kitaifa bali kila mkoa utaadhimisha siku hiyo katika ngazi ya mkoa. Aidha, ameongeza kuwa mwaka huu takwimu za viwango vya vitendo vya ukatili kwa wanawake zimepungua kutoka asilimia 18 ya mwaka 2004 hadi kufikia asilimia 15 kwa mwaka 2010, huku akisisitiza kuwa lengo ni kumaliza vitendo hivyo ifikapo mwaka 2015. Siku ya wanawake duniani huadhimishwa kila mwaka ifikapo Machi 8 kwa ajili ya kuwakusanya wanawake na kuzungumzia mambo mbalimbali yanayowakabili wanawake.
Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto inapenda kuwafahamisha wananchi wote kuwa tarehe 8 Machi ya kila mwaka nchi yetu inaungana na nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa katika kuadhimisha Siku ya Wanawake Duniani. Madhumuni ya maadhimisho ya Siku ya Wanawake Duniani ni kuwezesha kupima utekelezaji wa maazimio, matamko, mikataba na itifaki mbalimbali za kimataifa na kikanda zinazohusu masuala ya maendeleo ya jinsia na wanawake. Aidha, madhumuni mahususi ya kuadhimisha Siku ya Wanawake Duniani ni kusisitiza kujenga mshikamano wa wanawake yote duniani, kuhamasisha jamii kutafakari ujumbe maalumu wa kauli mbiu ya wakati wa maadhimisho ya kila mwaka, kuelimisha jamii kuhusu jitihada mbalimbali zilizofanywa na serikali, asasi zisizo za kiserikali, mashirika yasiyo ya kiserikali, mashirika binafsi katika kuwaendeleza na kuhamasisha jamii kuhusu utekelezaji wa sera na mipango mbalimbali ya serikali yenye lengo la kudumisha amani, usawa na maendeleo. Vile vile, ndugu wanahabari, maadhimisho haya ya Siku ya Wanawake Duniani hutoa pia fursa maalumu kwa taifa, mikoa, wilaya, mashirika ya dini, vyama vya siasa, mashirika ya hiari, jamii, vyombo vya habari na wanawake wenyewe kupima mafanikio yaliyofikiwa kimaendeleo na kubainisha changamoto zilizojitokeza katika kufikia azma ya ukombozi na maendeleo ya wanawake na kuweka mikakati ya kukabiliana na changamoto hizo. Maadhimisho ya Siku ya Wanawake kwa mwaka 2013 yatafanyika ngazi ya mkoa na kila mkoa utazingatia utaratibu ambao utawekwa na mkoa husika kwa kusisitiza ujumbe wa kauli mbiu ya mwaka 2013. Ujumbe wa kauli mbiu ya Siku ya Wanawake Duniani kwa mwaka 2013 unasema, uelewa wa masuala ya jinsia katika jamii ongeza kasi. Uelewa wa masuala ya jinsia katika jamii ongeza kasi. Kauli mbiu hii inasisitiza kuhamasisha na kuelimisha jamii kuhusu umuhimu wa kuzingatia masuala ya jinsia katika kuleta maendeleo kwa kuzingatia usawa kati ya wanawake na wanaume katika ngazi zote. Napenda kutumia fursa hii kutoa rai kwa umma wa Watanzania kwamba ni vyema sasa tukaungana pamoja kubadilisha mitazamo ya jamii Yenye athari kwa maendeleo ya wanawake na watoto wa kike. Tuache kuwatenga, kuwanyanyasa na kuwaona wanawake hawana thamani. Ushiriki wa wanawake katika kuchochea maendeleo yao utawezesha jamii kuwa na maendeleo thabiti na endelevu. Bila wanawake tutakuwa tunajidanganya, hakutakuwa na maendeleo endelevu na thabiti.
Tukiwa tunaelekea kumaliza mchakato wa kukusanya maoni kwa ajili ya katiba mpya, mwenyekiti wa tume hiyo Jaji mstaafu Joseph Warioba amewataka wananchi kuandika kuomba nafasi ya kushiriki katika mabaraza ya katiba. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, Jaji Warioba amesema kuwa tume hiyo inahitaji Watanzania wenye sifa za kuwa wajumbe wa mabaraza ya katiba kuwasilisha maombi yao kwa maafisa watendaji wa vijiji au mtaa kuanzia Machi 8 mpaka Machi 20 mwaka huu. Hata hivyo, Jaji Warioba amesisitiza kuwa watendaji wa serikali na wadau watakaochaguliwa kusoma mwongozo na kuzingatia katika mchakato mzima wa uundwaji na uendeshaji wa mabaraza ya katiba ya wilaya pamoja na mkoa.
Na tume sasa imeingia katika awamu ya kuchambua hayo maoni, kuandaa taarifa pamoja na kuandaa rasimu ya kwanza ya katiba mpya. Kazi hiyo ndio sasa tume inaifanya, na kama nilivyoeleza, tukiimaliza hiyo rasimu tutakayotoa tunaipeleka kwanza kwa wananchi. Tulichukua miezi 5 tukizunguka nchi nzima kupata maoni ya wananchi, na tuliyapata kwa upana sana kwa kila swala muhimu la katiba, na katika kuandaa rasimu tutazingatia maoni ambayo tumepata kwa wananchi na tutarudisha kwao. Baada ya kutengeneza hiyo rasimu, tutarudisha kwao ili waone jinsi tulivyozingatia maoni yao, waweze kutoa maoni kuhusu rasimu. Safari ya kwanza tumekwenda wakatoa maoni yao. Sasa tunataka tupate maoni yao kuhusu rasimu. Kwa vyovyote vile, sio maoni yote yatakayoingia kwenye rasimu, maana katika kila swala kulikuwa na mawazo yanakinzana, na itakuwa wajibu wa tume kuweza kupendekeza baadhi, na yale ambayo hatutapendekeza, ambayo tutayaacha, itabidi tuwaeleze wananchi kwa nini yameachwa, lakini wawe na nafasi ya kutoa maoni, waone kama inaweza kuboreshwa zaidi. Sasa mchakato wa kujiandaa na mabaraza ya katiba umekwisha anza.
Wakazi wa Kimara kata ya Saranga mtaa wa King'ongo wameandamana kuelekea kwa diwani wa kata hiyo Bwana Ephraim Kinyafu kulalamikia ukosefu wa maji safi na kuhujumiwa kwa maji hayo na baadhi ya viongozi wa mamlaka ya maji safi na maji taka DAWASCO. Wakizungumza kwa nyakati tofauti na TV Sibuka, wakazi hao wamesema kuwa huduma ya maji waliipata tangu Aprili mwaka jana na mpaka sasa hawajaweza kupata huduma hiyo katika kata yao, hali inayolazimu kutumia maji ya kisima na kununua maji ya bomba kwa shilingi 500 kwa ndoo ya lita 20.
Naitwa Majuma Kigumi, mkazi wa Kimara King'ongo. Sisi wamama tunapata tabu kwa ajili ya maji. Tunaamka saa 9 za usiku kwa ajili ya maji. Umeona, hatulali. Mtu unapanga foleni kuanzia ndoo mchana toka saa 6 inashinda nyumbani. Tunaweka hapa. Haya, maji ya bomba shilingi 500, maji ya chumvi tunaletewa hapa kwa ajili ya bejani shilingi 100, tunanunua ndoo ndogo, ndoo kubwa 200. Bomba la serikali tumetelekezewa tu hivi, tunachota hapa kwa mtu binafsi. Umeona mama, hatulali jamani, tunapata tabu. Umeona, ikifika saa 9 wewe ushaamka kwa ajili ya masuala ya maji. Kwa hiyo tunaomba serikali tusaidie, mwenyekiti wetu katuweka hata hatuelewi.
Umeona, tukimwambia anatuambia maji yanakuja. Ndoo sasa hivi tunaibiwa. Mimi mwenyewe nishaibiwa ndoo kibao, wenzetu wameibiwa. Umeona? Kwa tunaomba kama jamani mmekuja mtuangalie sisi wamama wa hapa tunapopata tabu. Hatulali na watoto wengine wanaamka usiku.
Yaani watoto ndio
Toka mwaka jana toka tufungiwe maji hatujapata. Maji yanaishia michungwani, huku kwetu hamna alopata maji ya bomba hata siku moja. Tumewekewa maji ya mchina haya. Tumewekewa mabomba kama picha. Mimi nyumbani kwangu na mabomba nimewekewa mawili kama picha tu. Sijaona hata maji hata siku moja kusema kweli. Kwa hiyo tunaomba kama serikali tusaidie, kama nani viongozi wetu watusaidie, wamama wa King'ongo tunapata tabu jamani. Hatulali, hatulali.
Sana.
Hatulali.
Maisha ndio siku mbili pata maji, maisha gani haya? Tanzania maisha gani haya? Hasa maisha kabisa.